Na udhibiti mwanao ili tutakayeongea yapate nafasi. Wangapi wamechoka? Ambaye amechoka anaweza kunyoosha mkono tu tumuone kama amechoka. Nimepata mtu mmoja amechoka. Sema amen. Amefanya vizuri. Amechoka. Wangapi wana furaha? Amen. Kuna wengine hawana furaha kupandisha hata kidole. Wangapi wana masikitiko? Asante. Wewe una masikitiko lakini yameishia njiani. Sasa kanisani kwa Mungu ndio sehemu ya mtu kufurahi. Kanisani ndipo sehemu ya mtu kufurahi. Kanisani ndipo sehemu ya mtu kutoa stress zake. Kanisani. Sasa ukiwa kanisani au kufurahi, ukiwa kanisani una stress, ina maana wewe ni mtu unasubiria kifo tu. Kwa Yesu aturumie. Unasubiria nini? Kifo. Challenge yangu ni kwamba nilifundisha somo gani? Ile tarehe ambayo nilisimama hapa nilifundisha somo gani? Ndio challenge yangu. Sema amen.
Amen.
Challenge yangu siku ya mimi ya kwanza kuhubiri katika jengo hili ndio ilikuwa wiki ya kwanza kuanza hapa, si ndivyo? Nilifundisha somo gani? Wangapi wanaenda Centerlink hapa? Wanasahau tarehe ya kwenda Centerlink kuripoti? Nani anasahau tarehe ya kwenda kuripoti Centerlink? Hakuna. Sasa na mimi kama usahau ripoti ya Centerlink, nilifundisha somo gani? Ndio challenge yangu ya kwanza. Wengine wanapitisha ulimi huku, wengine wanajikuna, wengine wanaanza kuangalia daftari, wengine wanaingia YouTube ambapo tunarusha ile mahubiri. Na ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu. Sasa usio nini? Usio sawa. Ndio watu tunaambiwa kesha. Watu wote wamekosa.
Ndio.
Nani?
Dunia imelewa.
Dunia imelewa. Mpigie makofi hiyo mama. Haleluya. Dunia yalewa. TikTok ya leo watu wameangalia sana. Na wanaweza kahadisia kutwa nzima. Na unaweza kashare kwa watu zaidi. Mchungaji mmoja akahubiri mizigo. Kama umepewa mzigo unaweza kaushare huo mzigo mpaka mkafikie mwenye nao. Lakini neno la Mungu kulishare. Neno la Mungu kulishare ndio ngoma. Sio wewe, nakwambia sio wewe, ni aliyekufunga. Mwalimu alitufundisha neno gani hapa jana jana? Challenge zangu tu ndio somo langu, challenge. Mwalimu wa kanisa alitufundisha somo gani?
Ndio.
Haleluya.
Sikumbuki kichwa cha neno but Naweza pima, lakini nakumbuka vile aliongelea somo.
Umekosea.
Ilikuwa kuhusu elimu.
Elimu ilikuwa ni sehemu ya pili au ya tatu.
Kuwa mbali na nyumbani.
Ha?
Kuwa mbali na nyumbani.
Kuwa mbali na nyumbani. Ile ya wiki juzi tu hapo. Mwalimu ya somo iko hapo.
Kuishi na watu wabaya, hila za watu. Sema amen. Hila za watu wabaya. Hivi vyonosi onora la mwenda toshea lomwe lwa elufu toshea sawa na wachungaji ne balole mitindo ya makoti ule, lakini neno la Mungu, Biblia inasema hivi, neno la Mungu na likae kwa wingi ami muwala hela wa akaunti nasi muno semurola ola na chinga wengela chinga kama hivi nuko kuna account neno la Mungu, hakika dunia ingeshinda. Sema amen. Mazungumzo yetu yakitawaliwa na neno la Mungu, tuna haki ya kushinda dunia. Wajana alitufundisha neno gani? Challenge. Mwalimu wa jana alitufundisha somo gani? Hata mwenyewe alisoma somo gani hata ameshindwa. Alitufundisha somo gani jana tu hapa? Hii ndio wiki ya leo. Hamjui? Sema mama. Haleluya. Nakapendaga hata mndara pigipiga kelele pia huyu mbinti mchungaji oni. Kumjaza Yesu, umemjazaje nini Yesu? Ilikuwa ni swali eh? Mwalimu ananifurahia sana, anacheka cheka. Sema amen. Hizo ndio challenge. Tunahubiriwa nini? Ina maana tunapotoka hapa tukifunga vitabu hatukumbuki hata neno. Tunalisahau hata neno. Sahau neno, usisahau hata teme basi. Sema amen. Sasa leo tunaenda na somo linasema kuponya nafsi, roho na mwili. Kuponya nafsi, roho na mwili. Mpiga solo, mwanadamu amegawanyika katika sehemu ngapi?
Za kimaisha ama
Mwili wa mwanadamu au mwanadamu amegawanyika katika sehemu ngapi?
mimi kwa kisi najua ni kama ni tatu. Kuna kichwa, kuna kiwiliwili na kuna miguu.
Hiyo ni kali. Sema amen. Sawa. Challenge. Tumeshahubiri sana.
Amefaulu kwa kusema mwanadamu ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza aligusa kichwa. Tunaposema kichwa hapo ungesema nia, akili, mawazo, ubongo. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na hiyo zote zinapatikana katika ile ingine tunaita nafsi. Sehemu ya pili inakuwa sasa nafsi ambayo inabeba hisia, inabeba hiyo yote ambayo inafikiria, inabeba makumbukumbu zote, hiyo yote inafungwa katika nafsi. Na kunakuwa ugumu kidogo kutenganisha nafsi na moyo, na sehemu nyingine inakuwa roho, na kisha roho sasa yenyewe inabeba hiyo yote ambayo inatembeza hiyo yote ni mwili, inakaa katika mwili.
Sema amen.
Ukielewa haya basi unaelewa mwanadamu.
Huyu mwalimu wewe ulisomea uganga. Hapa ameongozwa na Roho Mtakatifu. Tulisema kuhubiri, tukishahubiri sasa tuanze kufanya nini? Kufundisha. Chukua muda wako wa kujifundisha Biblia. Tunaposema nafsi, mwili na roho au vitenganishi. Mwili ndo huu umbo. Amesema vizuri. Kuna utofauti wa roho na moyo. Moyo ndio ule watu wanakuwa mbentema.
Hey, ndo moyo. Na roho ni neno la Mungu. Roho ni neno la Mungu. Nafsi ndiyo itakayosimama kuhukumiwa. Haitakuwa roho, haitakuwa ni moyo, haitakuwa ni mwili. Nafsi ndiyo itafanya nini? Itahukumiwa. Wangapi wameshaota hapo wameenda Kongo? Sasa kipindi umeenda Kongo huko Australia, ni kweli huko Kongo? Ni kwamba ni nafsi imesafiri, mwili umebaki na moyo umebaki. Somo ni ndefu sana. Sasa ngoja nilikate, maana nikienda huko hatutapata hata kitu. Mwanadamu ana sehemu kuu tatu, tumeshazisema: mwili, nafsi na roho. Na kinaposhambuliwa mojawapo na mazingira, tunamwona mtu ameumwa kupitia nini? Mwili. Mwili umepata magonjwa, mwili unadhoofika, mwili unaharibika. Afya elake, msamee naongea na Kibembe. Afya elake akone akabisa. Tarehe maki, si ndivyo? Mwili umeharibika, mwili umesongwa, umeumizwa na magonjwa. Lakini hata nafsi inaweza ikaumizwa vile vile na mawazo na hisia. Vile vile moyo unaweza kupata mshtuko kufatana na mazingira, maisha, mfumo wako wa kuishi. Vyote vinafanywa nini? Vinaumwa. Na mtu anaweza kuwa yuko salama kabisa na afya nzuri, lakini kumbe moyo, nafsi haina raha. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Imeumizwa, ina ugonjwa, haina amani. Hata umfanyie nini hata furahi, hata ufanye nini hata kuwa na wewe, kwa sababu nafsi na moyo ambao umebeba umbo hauna nguvu kuponya nafsi na moyo. Majeraha yanayoumiza mwili yanasababisha kuumiza na moyo, yanasababisha kuumiza na nafsi. Majeraha moja hivi, mtu akipigwa risasi likipitiliza, si tayari amekuwa na majeraha, na tunaona ndugu ana nini, anadonda. Fulani amevunjika mguu, tunaona fulani anadonda. Fulani amelazwa, fulani anaumwa. Hayo ni majeraha yanaweza katibiwa na akapona, aidha usipone. Lakini kuna majeraha ya maneno ambayo yakikuingia yanaweza yakasipone. Bwana Yesu atuhurumie. Maneno. Siku moja nikafundisha habari ya vita, nikakwambia kuna vita ya nini? Ya maneno. Maneno ndio yanasababisha kuwa na vita. Maneno ndio yanaparaganyisha watu. Maneno yanatenganisha ndugu na ndugu. Maneno yanatenganisha mtoto na baba. Maneno usipoyatawala, usipoyakumbuka, usiposahau maneno.
Majeraha. Tuponye mioyo. Uponyaji wa nafsi na roho. Leo upone leo. Wathesalonike wa kwanza, msomaji mzuri, sura ya 5 aya 23. Nafikiri siku nyingine nikisimama mtasema yule mzee wa changamoto amekuja. Mtajitahidi kuwa mnakuja mnajiandaa. Na msimu nawaambia nitakuwa tu ndio somo langu, naanza na wewe. Biblia inasema kwamba muwe. Nani amepaona?
Tesalonika wa kwanza
Tesalonike wa kwanza sura ya 5 aya 23.
Aya 23 inasema, Wathesalonike wa kwanza 5:23 inasema, Mungu wa amani
5:23. Amen. 5:23 wa Tesalonike wa kwanza.
inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama.
Basi siende huko. Anayeponya nafsi na roho na mwili ni Mungu, sio mwanadamu. Tutakushauri, tutakufariji, tutaongea na wewe, lakini anayekwenda kukuponya katika majeraha hayo ni Mungu wa mbinguni. Hizi ni habari za Paulo kwa kanisa la Tesalonike, kwamba mioyo yenu iliyokuwa inatumikia shetani, ilikuwa madhabahuni kwa shetani, mwigeuze mponywe, kwa sababu ndiye Mungu atakayewakomboa. Sio hayo mapepo, sio hiyo mizimu, bali Mungu aliye hai. Kuponywa majeraha. Lakini vile vile majeraha yanaweza kusababishwa na mojawapo ya maisha yako, jinsi unavyoishi. Sio wote wanataka uishi hivyo. Unaweza ukawa na amani na familia yako, unaweza ukawa amani na mke wako, unaweza kuwa na amani na watoto wako, lakini wengine wasifurahie hiyo amani na hiyo furaha ulionayo. Wakaja wapandikizaji, wakapandikiza maneno kusudi mpagaranyike tu, mpate sehemu ya majeruhi, mpate sehemu ya maumivu. Yeye anafurahi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kulitokea mgongano kati ya majeraha tangu tumboni, pakawa na vita, pakawa na majeraha mpaka kuzaliwa na mpaka walivyoachana. Yesu atuhurumie. Majeraha yale yakaongezwa na mama yao. Bwana Yesu atuhurumie. Majeraha. Mama yao akasikiliza babaye anasema na mwanaye, akasema wai. Kuna mambo mengine tukichunguza kwa undani, kuna visababishaji vya mtu kukosa labda baraka ama amani. Kuna nini kusababishwa? Yule mama asingekuwepo siku ile, ile baraka ilikuwa ya nani? Sema amen. Tunakubaliana na hilo? Hayo yote tupeleke ndio kwa Mungu. Tunakubaliana kwanza na hilo. Yule mama asingekuwepo kusikia ile siri, ile baraka ilikuwa ya naye.
Lakini ilibadilishwa kwa sababu ile siri imefanya nini? Imesikilika. Kumbe kuna majeraha watu tunasababishia watu wengine.
Inawaka tafanya mahubiri kinaendelea. Tazimika baadaye.
Maneno, makambo, milombo, usutwa, uchongezi, maneno. Ndugu, kama bado katika hali hiyo, wewe ni mchongezi, tutakuona huko mchongezi huko chini huko. Ni sehemu yako katika maisha. Jitahidi kuponywa. Biblia inasema hivi, ukiona kuna sehemu kuna mazungumzo, yale mazungumzo si hayakufurahishi, hayaendani na wewe, jaribu kuyakimbia, jaribu kuyaacha, washia vile inaya nosa, kwa sababu utaingia kwenye uchongezi, utaingia kwenye kwenda kukamba watu, kukamba babeba sabaki ikambana. Kwa haya mambo ni magumu kuyaelewa, kwamba kuna usababishaji wa wewe unaweza kupata tatizo bila wewe kufahamu, na ukaathiri mtu mwingine bila kufanya nini, kujua, ukamkatia mtu maisha yake ya uwepo katika imani kwa sababu ya maneno yake. Maneno yanaua jamani. Laana inatoka kwa nini? Si maneno laana, si anaua. Tunafundisha neno kuponya nini? Nafsi, roho na mwili. Jitahidi maneno yako yawe na mipaka, maneno yako uyadhibiti, ukumbuke naongea nini na mimi ni nani. Unajua mtu anafika sehemu anashindwa kuelewa yeye ni nani. Mtu anaongea wale uvisu wako bele bele na shio bora na wako tai kanga wako. Biblia inasema uwe mwingi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kunena. Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo mtu anaenda kuongelesha maneno mengi akajikalia kimya tu. Kwa nini bwana ajibu yake? Hapo pale uwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kusikia. Usiwe msemaji sana. Ukiwa msemaji sana mingine utakwenda kulunga tu kukia. Mambo yataisha, utaanza uongo. Yesu aturumie sana. Kuponya roho na nafsi. Twende kwa vipengele viliko haraka haraka, bahati mbaya kuangalia hata saa, naweza kuchukua muda mwingi. Kinachofuata ni dhambi. Dhambi inachafua mwili. Dhambi inachafua moyo. Dhambi inachafua nafsi. Mungu hakai kwa mwenye dhambi. Mungu haishi na mwenye dhambi. Kahaba mmoja akajitambua, akaja kwa Yesu akiwa amejitambua yeye ni mwenye dhambi. Akaanguka kifudifudi, machozi yake ndio anaanza kumpangusa Yesu na nywele zake. Lakini wewe ni miaka kanisani, haujitambua unayoongea, haujitambua unavyosema. Kama unaumiza nafsi za watu, unaharibu mioyo ya watu, unaharibu roho za watu. Lakini kahaba alikuja akalia mbele za Yesu. Wanafunzi wakasema, mbona huyu ni mtu gani? Yesu akamwambia, nilipoingia hapa kwako hukunipa maji, hakunitawaza, lakini huyo ananifuta kwa machozi. Sema amen.
Amen.
Luka, utazipata hizo habari katika Luka sura ya 7 mstari wa 50. Dhambi inachafua roho, mwili na nafsi. Maneno nimeshaongea hayo maneno, lakini kuyathibitia maneno, msomaji, niangalizie katika Methali 26, 22 hadi 28. Methali, tuangalie ya mambo ya maneno haya, ndio yanaleta uchafuzi wa nafsi, moyo na nafsi.
Methali 27,
26, 22
26. Methali 26:22 nasema mpaka 28.
mpaka 28. Soma vizuri kama maji, taratibu, kituo kwa kituo, koma kwa koma.
Methali 26 kuanzia 22 hadi 28 inasema, maneno ya mchongezi
26, 22, 28. Ndiyo baba. Maneno ya mchongezi
ni kama vitoweo.
ni kama vitoweo. Samahani. Hivi tukisema vitoweo ni nini? Lugha nzuri, vitoweo ni nini? Kuna mboga na vitoweo. Tumeingia Uswahilini. Mboga ni ipi na vitoweo ni vipi? Mboga ni ipi?
Mboga ni ya majani majani.
Mboga mboga, sema amen. Vitoweo ni nini? Na samaki ndio vitoweo. Twende. Kwa hiyo uchongezi unakuja na utamutamu, vitoweo. Na mtu ashibeki tu kabisa ashiba kulula. Ehe, abo tetelete. Byaba bili. Waitwa bili. Waya kwa bili. Uchongezi. Tumono la bili. Na sisi wachungaji mtu na shida. Tumana bili, mimi nitakuwa mchungaji, utakuwa mchungaji. Hata mtu akuseme kama uko ndani ya Yesu hakuna shida. Walimsema Yesu, huyu mwana wa nani? Mwana wa Nazareti, huyu mwana wa Mselebala. Wakamuita huyu ni Beelzebuli, na yeye ni mojawapo ya nini? Ya wapepo. Chikiza akaendelea na kazi yake. Usiogope kusemwa, kwa sababu ni sehemu ya maisha yako ya Ukristo. Sema amen. Atakwambia Yesu Kristo anataka kuvunje moyo, nafsi ihangaike, nafsi ivunjike. Nusole kuzimu na kusubiria. Pambana. Kila pambano lina gharama yake. Sema amen. Kila pambano lina gharama yake. Na kama huna gharama katika pambano utashindwa. Sema amen. Hautaenda mbinguni mseleleko. Utaanzia kuwa na tatizo, ushinde tatizo. Kuwa askofu sio kama umemaliza ndio unapambana. Kuwa mchungaji sio kwamba nimeshinda ndio unapigwa vita. Mimi nashukuru kidogo kanisa hili. Watu ambao wanaongoza nchi, baadhi ya wengi watoto wao wanasomeshwa na yeye, labda kesho atakuwa waziri, labda atakuwa na yeye mkuu wa nchi. Tunaona rais anakufa, mtoto anatawala. Si hivyo? Si hivyo? Si wako? Hivi kuna mmoja anasubiriwa babake akifa achukue nchi sehemu fulani, sitaisema. Na ameshajitangaza mimi nitachukua nchi, na anatishia watu nitapiga nchi fulani. Sasa sisi tunapokuwa hapa na watoto wetu tuwaone na wenyewe mwana wa ilake enake aba mwalimu, aba mchungaji, aba mwinjilisti, aba kuhani, aba nabii. Hiyo ndio maisha ya Ukristo. Sema amen. Sio baba awe mchungaji, mtoto yeye ndo bangi, yeye ndo malaya sana, yeye ndo vimini, yeye ndo kila kitu. No. Tuombe Mungu kwamba tunapoingia hapa watuige. Mtoto ajifunza kwa babaye, mtoto ajifunza kwa mamaye. Sema amen. Kuponya nafsi na roho. Inawezekana utanielewa. Twende pale, kuna vinono. Habari ya uchongezi. Tumesema uchongezi maneno. Mtu anaweka sikio, twende vinono.
Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo.
Maneno haya tena yanaingia moyoni. Habari ambayo ya kweli unaisikiliza na unaitunza kabisa. Unaishikilia. Yawezekana wewe unakuwa sasa promoter yale maneno. Si umeambiwa na wewe una promote yale maneno. Maneno ya nini? Ya uchongezi. Biblia inasema kwamba yanaingia mpaka ndani. Yale yanapenya mwili, yanakwenda kuzama kwenye nafsi yako ya maisha.
Nimekuambia nafsi ndio itakayofanya nini? Itakayohukumiwa. Ndio inakwenda. Kama mtu yuko kwenye ndoto, anaota, anapigana na vitu, sio wewe, ni nafsi yako. Sema amen. Ni elimu kubwa sana eh? Tukikufundisha mambo ya nafsi, hautaki kufundishwa, lakini nakwambia sio wewe, ni nafsi yako iliyo hai. Na ndio itakayosimama mbele ya nani? Ya kiti cha hukumu. Shuka na maandiko.
Midomo ijipendekezayo
Midomo ya kujipendekeza.
pamoja
Unakuta kuna baadhi ya mtu yeye kazi yake ni kupromote kwa watu. Ili niliwange. Ule la kale vino. Ule la kale vino. Unasambana nako owabi. Yaani anajipromote. Yeye ndio mzuri wa maisha. Kila kitu yeye kujipendekeza. Kwa Kiingereza kuita aje baba? Kujipendekeza. Wale basomi Kiingereza. Inaweza kujipendekeza Kiingereza. Ya utani. Jipendekeza. Ya? Ah, no. Haiwezekani. Shuka baba.
midomo ijipendekezayo pamoja na moyo mbaya.
Yaani huyu mtu ukimwona mtu anajipendekeza pendekeza, ana sehemu ya kuwa na moyo mbaya. Kwanza anahitaji apate maneno. Yeye anatafuta habari ya huyu, nitamsema shemeji yangu wa Makamsi, maana ndio shemeji yangu hapa tena mjomba wangu. Nikisema mwingine anasema daos, na angekuwa hapa bibi yangu akuingia leo ndio ningebasema. Ndashona Makamsi yose mbata mbura misaha. Bila problema ayo ya mupya. Alo ushida pata ya mupya lo. Napata. Inala ole bini. Yaani wiki misawi inala. Aiki akasharich. Aiki Ipswich. Yaani unosposeta wa hano bose wiki mkumwiki. Ya sigina ya yoyenda. Ayo enda ya Adelaide. Ayo enda ya Perth. Ayo Marekani. Isaka Marekani ayo nkambi. Otwa. Jede. Obalonde. Asaka o. Aingele Kongo echima. Ananda watendwa bini. Anajipromote. Mtu kama huyo ni mtafutaji wa habari kwa sababu ya kuumiza nafsi za watu, mioyo ya watu, huku moyo wake ukiwa na hazina ya ubaya. Bwana turumie sana. Kuponya nafsi, moyo na roho. Shuka na maandiko yangu.
Midomo ijipendekezayo pamoja na moyo mbaya ni kama kigae kilichofunikizwa taka za fedha.
Sasa huyu baba mzee wa Methali Tolebe akasema pamoja na vyote hivyo, yeye anakulinganisha wewe kama kigaya. Mwisho mwenye kigaya? Kigaya ni nini? Alora bele uchuba akange ndio kigaya. Sasa anakuambia wewe ni kama kigaya ambacho hakina thamani. Pamoja na promoti yako yote na kujipendekeza, Methali anakuambia wewe ni kama kigaya, hakina thamani. Kazi yako, thamani yako tu ni kuua nafsi za watu, mioyo ya watu na kutafuta maneno. Shuka na maandiko.
Achukiaye huficha chuki kwa midomo yake.
Anaongea ya kwake wenzie, lakini yake hataki yajulikane, anayalinda sana, anayahifadhi sana. Twende 28, tusitoke hapo, nisiokawia hapo. Twende 28.
28 inasema, ulimi unenao uongo
Ulimi nao unenao uongo
huwachukia wale
huwachukia wale.
uliowajeruhi.
Sasa anapokuwa ameshakujeruhi, amekufarakanisha na familia na wengine, sasa anasema nini? Malizia pale
Na kinywa cha kujipendekeza.
28.
28. Ulimi unenao uongo huwachukia wale uliowajeruhi.
Ulimi unenao uongo. Sasa akishakujeruhi anakuchukia tena. Basi turumie sana. Hataki akuone. Sababu shafanikiwa ni shetani mkuu. Ni adui namba moja.
Unaponya nafsi, roho na mwili. Kama una uhakika kupata habari, mfikie mwenye habari yako. Shujaa ni yule anafikia, nimesikia, nimeambiwa na fulani 1 2 3. Tukimwita atakuja, ndio shujaa. Lakini kama ufanya hivyo, mchongezi. Tumemaliza habari ya maneno. Ugonjwa wa nafsi utaponywa na nini? Ugonjwa wa nafsi. Ugonjwa wa nafsi unaponyeshwa na neno la Mungu. Kuungama, kujitakasa, kujisafisha. Pamoja na changamoto yako yote, pamoja na maisha yote magumu, ukijitambua tayari hapa nimeumia, ukitambua hapa nimechanganyikiwa, ni wewe umkumbuke Mungu. Ndio akasema katika Isaya aya ya 60 na mstari wa kwanza tutasoma. Akasema katika Yohana 7:35 ndio tutasoma. Yohana 7:35. Ugonjwa wa nafsi unaponyeshwa na kumwamini Mungu, kutubu, kuungama, ndio utapona. Sio mwanadamu atakuponyesha. Ataendelea tu kuji ile shitumi wa bibio. Shitumi abino rusi. Shongeza enu enu. Shitumi anakuvuruga vuruga tu. Lakini Methali anasema kwamba ulimi ule ukishakupiga na kupa majeraha unakuacha wewe ukahangaike. Isaya 61 unaanza mstari wa kwanza. Lakini tutasoma Yohana 7:35 hadi 38. Soma
Yohana ya Injili.
Injili ya Yohana
Yohana 7.
7:35 38.
Yohana 7:35 hadi 38 inasema, basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Ndio?
Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hilo alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona
Twende.
kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Naam.
Asante. Amwaminie Yesu hataona kiu ya magonjwa, hatakuwa na kiu ya nafsi, hatakuwa na kiu ya moyo, atakuwa na uhai. Maji ni uhai. Maji yanatakasa, maji yanasafisha, maji yananawisha. Nchi yote utakosa kila kitu, lakini usikose maji. Na ukimwangalia katika Luka tena sura hii yake ya 4 mstari wake wa 18 kuna habari nyingine Yesu anaambia watu. Tuangalie nao kidogo tu. Luka 4:18.
Luka 4:18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Mungu yu juu ya nani? Ya Yesu.
kwa maana
Kwa maana
amenitia mafuta kuwahubiri maskini.
okay, amemtia mafuta kuhubiri maskini habari njema, waliogangwa, waliofungwa, waliosetwa, hawana matumaini, wapate matumaini kupitia Roho Mtakatifu. Sio moyo, Roho Mtakatifu.
Unapokuwa katika mazingira hayo hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu amekimbia, hakai kwenye machafuko. Sehemu ambapo kuna nafsi imeharibika na moyo na mwili, hakai Mungu, hakai, pananuka harufu mbaya. Tengeneza maisha yako, jifikirie uko wapi. Muda ni huu wa kutengeneza maisha yako, nafsi yako, roho yako na mwili wako. Nimeongea mengi, yawezekana utayakamata. Naongea mengi, hautayafuata kwenye YouTube, hauyafuati. Wanaofuata ni wengine, hapa tufuati, lakini nashukuru tunafuata wengine. Sawa, ni vizuri. Tunamaliziaje? Tutaponaje sasa tusipokubali mambo ya Mungu? Tutaponaje? Mathayo 11:27 inasema nini? Njoni kwangu wale wote wamegongwa gongwa nafsi zao, wale wote wamepigwa pigwa mioyo yao, wale wote wameharibikiwa nafsi zao, atawaponya, atawafanya upya, atawarudishia nguvu. Tumaini umekata, lakini yeye anasema njoni kwangu, njoni kwangu tusemezane. Isaya naye akasema nini? 1:16. Soma Isaya 1:16.
Isaya
Isaya 1:16 hadi 18.
16 hadi 18
1:16 18.
inasema, jiosheni,
Ndiyo. Jiosheni,
jitakaseni,
jitakaseni, ondoweni uovu wa matendo yetu,
ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu.
usiwe mbele ya macho.
Acheni kutenda mabaya,
Acheni kutenda dhambi,
jifunzeni kutenda mema.
jifunzeni kutenda mema. Subiria, mtu akitenda mema huwa yaendagi sana. Unatumila batu bosoka bosoka tukiwe mana osayobe mumbola bosoka byose bitumia bile bikyokone. Mabaya yanavuma kuliko wema. Ni kwa nini yavume kuliko wema? Ndipo shetani amekaa katika kutengeneza kila mtu ni mbaya, kila mtu sio mzuri, yule hafai, kwa sababu watu waonekane duniani hakuna wenye nini, wenye haki. Wenye haki wapo, ndugu yangu. Mama alisema neno moja kwamba yule mama Yesu alipokuwa pale, mama yake akaambia watu eti atakalosema Yesu mkubali, si ndivyo eh? Mama wa Yesu alijua mwanaye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Shida inakuja watu wengine, hata akiwa ni mwanaye anaona kama yuko katika utumishi hajaba mtumishi kwa sababu ni mwanaye. Na hicho kinaumiza watu wengi kutokuendelea. Bakala kama mwana wabuta hata nutuma angutua mchungaji mwalimu amongoza eto yala ni mwana tunabuta umemzaa, lakini Mungu ana viwango na yeye. Sema amen. Hiyo ni kazi hautaielewa mpaka na Roho Mtakatifu. Mariamu alimfahamu mwanaye akisema mfanye, anaamini yule mtu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Sasa Emila tena tani namona hilo Emila jina mwitumbo mama alo ade muovu, lakini ni mtumishi wa nani? Umembariki, amebarikiwa. Akishabarikiwa ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Hata mimi ni mchungaji na yeye ameshakuwa mchungaji na mheshimu katika utumishi wake. Sema amen.
Walijaza au kujaza? Si kwa imani. Hiyo ndio watu wajue. Hata ni mwanayo, basi huyo ni mchungaji, huyo ni mwalimu, huyo ni master wa kwaya, huyo ni mwimbaji. Kile karama yake Mungu ameshampa, usiipiganishe, usiharibu. Uiombee iendelee mbele, sema amen. Nilifurahi hapa. Mimi nikiimba nikicheza nasahau kuimba. Bora nicheze nisiimbe. Sasa niliona kijana hapa. Nilikuwa nakumbuka baba yangu akishaweka kidogo anaimba alafu anacheza. Sasa nikamwona na yeye anacheza na kuimba. Nakumbuka baba yangu. Mimi nilikuwa Mungu, si ndipo na mimi naimba nacheza. Nikipiga gita siwezi kuimba, nikiimba nitakosea kupiga gita. Si unajua inakuwa nyingine ya ajabu. Lakini mwingine anapiga gita na kuimba.
Amen.
Sema amen. Ndio tunashukuru. Basi, tuache hayo mengine. Shuka pale. Shuka na pale. Mpaka 18 ndio kwa pili. Soma 18 basi.
Ilikuwa na 18.
1:18 sasa. Tumalizie hapo.
18 inasema, haya njoni tusemezane,
Aya, njoni tusemezane walioumizwa nafsi, roho na mwili.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Asema Bwana. Dhambi zako, maneno yako, uchongezi wako, kila kitu kijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji ukimwamini Yesu, ukijitambua, ukijifahamu.
zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Ijapokuwa kama bendera ya vita,
zitakuwa kama sufu.
itakuwa kama sufu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio utapona. Ukitambua haya tuliyoyaongea hapa, tuliyoyasema hapa, ndipo kuna uponyaji wa nafsi, roho na mwili ulioumizwa. Pengine tofauti na hapo, mchungaji wangu mmoja anasema kwamba oya kongolo kongoko kikikukukukukuka. Mchungaji wangu mmoja alikuwa anasema hivi, tofauti na hapo, ni kwako ujitambue, ni kwako ujifahamu, wapi umeumizwa, wapi umeumizana, wapi pameharibika, wapi kuna jeraha. Uje tusemezane, uje upate uzima, uje upate furaha. Njoo kwa Yesu, usishangae, anakuita wewe wenye shida na matatizo. Njoo kwa Yesu, njoo. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote